Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii ya kukukaribisha ili uweze kutufungulia mkutano wetu wa baraza.
Naomba nichukue nafasi hii kukaribisha sana Katibu Tawala Mkoa wa Arusha kwenye halmashauri ya wilaya Monduli. Kwa nini nakukaribisha? Sikukaribisha kwa sababu ni mgeni, nakukaribisha ndani ya ukumbi huu mpya, na naamini ndio mara yako ya kwanza kuwasili kwenye ukumbi huu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisha sana sana kwenye ukumbi huu mpya wa halmashauri ya wilaya ya Monduli. Lakini vile vile nishukuru kwamba kwa maelekezo yako ulipotembelea halmashauri ya wilaya Monduli ukiwa na mkuu wa mkoa, ulitoa maelekezo kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, tuhakikishe tunaingia tarehe 1, na maelekezo yenu tuliyatekeleza, na ndio maana leo pamoja hakuna furniture tuko ndani ya ukumbi mpya wa halmashauri ya wilaya.
Hizi hoja ni za kwetu sisi wenyewe, na sisi wenyewe ndio tuna majibu yake. Kwa hiyo nimeona tulikuwa na hoja nyingi, lakini tumejitahidi sana kuziondoa hizi hoja kwa kushirikiana na mkaguzi wetu wa nje SEA. Kwa kweli SEA tunakushukuru sana kwa muda wote ukituomba kwamba twende Monduli, twende wapi, twende wapi, uko tayari. Na tumeona ushirikiano huo umepunguza hoja nyingi sana, tumebakiza hoja sio nyingi, chache, na hoja chache ambazo kwa kweli tunatakiwa tusisitiziane kwamba lazima tuzimalize. Mfano wa zile hoja ambazo tumeziona, tumetumia fedha kutoka kwenye deposit account kwa majukumu ya msingi kabisa, lakini tunatakiwa tuzirudishe zile fedha. Hakuna namna yoyote vile tutakavyokuwa tunajibu hoja zetu, lakini tujue kwamba tuna kiporo cha msingi kabisa cha kurejesha zile fedha ili zikafanye kazi ambazo zilikuwa zimekusudiwa. Mimi leo sijaje kufanya hotuba. Leo tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha hoja zetu tunazifunga kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo manake tutakuwa mfuatiliaji na mshauri na kutoa msisitizo kwamba ili lifanyike hili ili kuweza kutoka katika hii hali. Kwa naomba nihitimishe hapa, naomba nikae ili mambo mengine yaweze kuendelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Rais, sisi Monduli tunaendelea na kazi za kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi huko kwenye maeneo yao, lakini kikubwa tunaendelea kupunguza na kuhakikisha kwamba migogoro ambayo ndio imekuwa tatizo kubwa kwenye maeneo yetu kabla ya uchaguzi mkuu tunamaliza. Ni washukuru sana waheshimiwa madiwani wa kata kama tatu hivi, kata Nafco wapi inaitwa hiyo Loksale, kata ya Nalalami, lakini pia Mto wa Mbu pale, lakini kama 4 5 hivi. Kiukweli niwapongeze sana waheshimiwa diwani maeneo hayo, tumemaliza kero. Niwahakikishie wananchi wanachukizwa sana na kero. Sasa hivi tuko kule wapi? Ngaruka juu na chini, na wenyewe mgogoro tutaumaliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, hebu tuendelee kutoa ushirikiano kama ambavyo Mheshimiwa Diwani wa kata hizo wametoa ushirikiano ili kuleta amani. Ndugu zangu, tukiingia kwenye uchaguzi tukiwa tumegawanyika tutapata taabu sana. Na mimi Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, ningependa Mheshimiwa madiwani hawa ambao wanafanya kazi nzuri basi wakarudi, kwa sababu ninawaamini sana. Kwa hiyo ni kuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba tutahakikisha kwamba tunatatua kero kama ambavyo maelekezo ya mkuu wa mkoa pamoja na wewe umetupa maelekezo mahususi ya kuhakikisha kwamba kero hasa zinazohusu wananchi na sisi zinakwisha. Na mimi naomba nikuhakikishie kwamba zitakwisha, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja hapa ambaye anafurahia au anapata faida kutokana na kero hizo. Kama wapo waheshimiwa madiwani ambao wanafaidi na kero hizo, naomba niwaambieni achananeni na hivyo, kwa sababu wananchi wanaumizwa nayo. Baada ya kuzungumza maneno haya, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, mimi niwatakie kila laheri, na tunaanza ziara ya Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa. As we speak now, tukimaliza tu hii baraza, wakuu wa idara pamoja na mkurugenzi tutaenda tuungane Na wenzetu kwenda kuhakikisha kwamba ziara ya Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa inamalizika ya siku 10 kwa kata karibia 10 ili angalau tuweze kwenda sawasawa na kasi ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa pamoja na mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Nawashukuru sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Monduli, Mheshimiwa Isaac Dogou, Mheshimiwa mwenye kikao ukimwakilisha mkuu wa mkoa kaka yetu Ras, karibu sana Monduli. Karibu sana Monduli. Tumewasubiri, lakini na mimi pia na mimi kwa kutokea Dodoma pia na mimi nilichelewa kidogo, lakini pia nimekuwa sema kuwasubiri, lakini mmefika kwa wakati, na tunaomba tufikishe salamu kwa mkuu wa mkoa kwamba tunajua mnajali muda, kwa sababu mlikuja wiki mbili tatu zilizopita, mlifika kwa wakati, mlifanya ziara ya siku nzima, hatukusimama sehemu yote kula chakula chochote mpaka saa 3 usiku, mkasikiza kero za wanamonduli na wanamonduli walifarijika sana. Tunawafikisha salamu za pongezi nyingi sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunashukuru sana, asanteni sana. Pili, naomba nishukuru tena, leo tuko kwenye ukumbi huu, mkubwa mzuri mzuri, tunajivunia ni matunda na heshima ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anatupatia sisi wana Monduli. Wilaya ya Monduli ni moja ya wilaya kongwe, na kweli tulikuwa tunastahili jengo la namna hii miaka mingi sana, lakini tumetengewa budget ikawepo kidogo, kwa kuna kakasi hazikutoka fedha kwa wakati fulani, lakini tunashukuru Mungu kwamba alikuja kaka yetu ambaye pia Mheshimiwa Rais, naomba umfikishie salamu kaka yetu ndugu yetu John Mongella ambaye kwa mkuu wa mkoa, naibu katibu mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi, alikuja hapa kwenye ziara tukiwa pamoja, akasema, akatoa maelekezo kwamba naomba jengo hili lianze kutumika baada ya muda fulani. Tunamshukuru sana kaka yetu John Mongella kwa sababu pia alitusukuma kidogo na sisi ofisi ya mkurugenzi na ndugu yangu mwenyekiti wa halmashauri wakabanana na zile fedha, basi na leo tumekaa kwenye jengo hili zuri. Tunamshukuru sana kaka yetu John Mongella, utufikishie salamu nyingi sana kwa heshima kubwa sana. Nimalizie, tumekuja kwenye ukaguzi. Mwenyekiti amesema hoja zilikuwa zinakuwa nyingi sana zamani, lakini hoja zimepungua. Hoja zimepungua kwa sababu ni ushirikiano wa kazi hizi za umma. Hizi ni kazi za umma. Hizi kazi hazina mwenyewe, tunapita tu wote hapa. Kwa hiyo kila mtu akipata kijiti kwa wakati wake atimize wajibu wake vizuri, kwa sababu kipata jambo chafu linamharibia kila mtu na kila mtu na maisha yake. Ni kwanza kusema Mheshimiwa Rais, nasemaga nikijadili bajeti yetu ya wilaya ya Monduli ya halmashauri hatuzidi bilioni 2.5, ndio target yetu tunajiwekea. Lakini ukiangalia vyanzo vyetu vya mapato ni vidogo sana, vidogo sana. Kwa unakuta mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, madiwani tunashikana kwenye vihela vijisenti vidogo vidogo na tunasemana, tunaumizana bila sababu yoyote. Wilaya hii ni kongwe kubwa, tunaweza tukawa tafakari na tukafanya mambo makubwa kiuchumi na kihistoria ili kulinda heshima ya historia ya Monduli. Tumekuja leo nimalizie kwamba kukagua mambo, hoja za ukaguzi zimepungua kwa sababu tunalinda heshima ya Monduli. Jamani, ndugu zangu, waheshimiwa madiwani wenzangu, waheshimiwa watumishi na wana Monduli wenzangu, nawashukuru sana. Asalamu alaykum, nawashukuru sana, asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya mkurugenzi basi naomba nianze kuwasilisha, ambapo ni Mheshimiwa Mwenyekiti, Baraza la Madiwani Halmashauri ya Wilaya ya Monduli yahusu taarifa ya utekelezaji wa hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu ukaguzi wa taarifa za fedha za Halmashauri ya Wilaya ya Monduli kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2023. Utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea ripoti tajwa hapo juu kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mujibu wa memoranda ya fedha ya mamlaka za serikali za mitaa, agizo namba 5 kifungu kidogo D, ambacho tunatakiwa tuilete ripoti hii kwenye kikao cha baraza la madiwani kwa ajili ya kushauri hatua za kuchukua kuhusiana na hoja zilizoibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2022-2023. Hati ya ukaguzi iliyopatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hati ya ukaguzi ni maoni ya mkaguzi yanayoeleza kama taarifa za fedha zilizokaguliwa zimetayarishwa kwa kuzingatia viwango vya taaluma ya uhasibu na mambo yote muhimu kwa mujibu wa misingi inayotumika katika uandaaji wa taarifa hizo. Pia kuonesha kama kuna makosa ya wazi katika taarifa hiyo ambayo yanaweza kupotosha au kuathiri maamuzi ya mtumiaji wa taarifa hizo. Katika mwaka wa fedha wa 2022-2023, Halmashauri ya Wilaya ya Monduli ilipata hati inayoridhisha, yani unqualified opinion.
Mjumbe, ungeniambia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa makabrasha umewasilisha, naomba kuwasilisha, ningekupongeza sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mimi nadhani maboresho hapa ni kwamba nilitegemea kwamba leo tungeambiwa tumekwisha iandikia ofisi ya RC ili tusaidie, kwa sababu tumewaomba hao wenzetu wakutane na sisi, wamekataa ama hawajajibu. Tunaiomba ofisi ya RC itusaidie kuwaita tukutane nao ili tuweze kufanya majadiliano ni jinsi gani tutalimaliza hili deni, kwa sababu hizi ni fedha za wananchi milioni 400 plus jumlisha ardhi ambayo imetolewa kwa unit 10 ambazo zimejengwa pale, ni fedha za wananchi ambazo hatuwezi pia tukaziachia hivi hivi. Kwa hiyo mimi nadhani maboresho hapa ni kuiomba ofisi ya RC itusaidie kuita NHC, kutukutanisha nao tufanye majadiliano ya ni jinsi gani tutamaliza hii hoja. Asante.
Tukutane ofisini kwangu pale mkoani ili tupate picha kamili na tufikie makubaliano. Hamna kitu ambacho hakitafikia mwisho. Nashukuru.
Ofisi ya CAG ukijaribu kuiangalia vizuri na leo tumejadili kwa kirefu kwamba mkataba ule ulikuwa unajieleza kwamba halmashauri itakaposhindwa kulipa labda unit ya nyumba na ikatoa hela kiasi, hizo hela zinapotea. Lakini ukienda kuitafsiri huu mkataba, ukiutafsiri huu mkataba, hiyo room ya kuchukua nyumba haipo. Zile ulizolipa wanapaswa kukukabidhi, alafu ile ambayo hujamalizia wanaruhusiwa kuizuia. Na mheshimiwa, na mkataba uko wazi, kama umeshindwa kutekeleza takwa la kimkataba, utapewa barua ya kutaka kuvunja ule mkataba ambao hatukufikiana. Wenzetu wa NHC walitupa barua ya kusudio ya kuvunja mkataba na wakitoa maelezo na makubaliano ya kurejesha fedha zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo zipo hapa. Sasa mwanasheria wa kwao wakaenda wakatafsiri mkataba kwenye kifungu hichi cha 6, lakini ukienda ndani ukasoma hicho kifungu unakuta tafsiri ni tofauti na kile walichotafsiri. Kwa hiyo tunafikiri wenzetu wa NHC na halmashauri lazima tukae, kwa sababu pande zote zimekiuka makubaliano na mkataba ule wa nyumba zile, kwa sababu hata sasa hivi wao wana muda mrefu wamekwenda kuchukua fedha kwenye maeneo yale ambayo kimsingi sisi tulikuwa tunachukua, lakini bado tumeendelea kusema. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi sisi linatuletea kigugumizi sana, kwa sababu kama ni kuvunja contract unatakiwa umwandikie ule mtu ambayo mnavunja contract, lakini mmezungumza, mmekubaliana, lakini wamekiuka wakaenda nje ya yale makubaliano ambayo tulikubali. Kwa hiyo nafikiri kama kikao chako hicho kitazaa matunda, basi hii hoja itakwenda kufutika na tutakuwa na hoja ya namna hii tena. Nakushukuru sana mkuu wa mkoa.
Mapendekezo na maoni mnaridhika nayo wajumbe? Wajumbe mnaridhika nayo? Na mheshimiwa, tu niseme tu kwamba kwenye hili la ranchi tumejipanga vizuri, na hivi tunavyozungumza niseme tu tunakwenda kufanya uwekezaji na tutaingia mkataba wa upangishaji wa eneo kama eka 250 na tutaanza kupokea, kwa sababu naona sasa hivi kwenye mitandao mingi ipo hii mikataba, lazima iwe wazi. Tutapokea zaidi ya dola 120,000 kwa ajili ya upangishaji kwenye eneo hile, kwenye eneo la ranchi, na tutakuwa tunalipwa kila bed night pale $50. Na sio hilo tu, watalii ambao watafanya walkway kwenye maeneo yale bado watalipa kama utaratibu na sheria inavyosema. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na uwekezaji mkubwa, na nadhani yale madeni madogo madogo tunayosumbuliwa nayo basi inakwenda kukoma, kwa sababu tutakuwa na uwekezaji mkubwa. Tujipongeze kwa hilo. Wajumbe, tunakubaliana na maelekezo ya kamati ya fedha.
Waweke tu sawa kwamba utafanyika mlinganisho wa rejista ya amana pamoja na akaunti ya benki ili kuweza kutatua hiyo changamoto, kwa sababu inaonekana wao wanazungumzia, wanatafuta hizi pesa ni za nani, lakini kabla ya kutafuta pesa ni za nani, fanya kwanza mlinganisho, kwa sababu inaonekana kulikuwa na tofauti ya kinachosomeka kwenye akaunti ya amana na kinachosomeka kwenye rejista ya amana.
Siku ya kesho zoezi hilo watalifanya ili tujiridhishe. Inaweza kuwa hizi fedha ni za kwetu. Kama ni za kwetu, tujue tumezifanyia nini. Kwa hiyo ni vyema hii jambo likafikiwa mahali, kwa sababu jana nimezungumza na wataalamu. Kwa hiyo tutapata majibu pale watapokwenda kufanya clarification, kupata kujua hii fedha ni za nani. Na wametuomba muda tu kwamba watamaliza, wataanza kufuata zile vocha, watafuatilia mpaka na benki wajiridhisha, alafu watatuletea majibu. Kwa hiyo nadhani bado msimamo wa baraza ni huo huo, si ndio jamani?
Tunazalisha kitu kingine sasa. Maana yake ni nini? Kwa nini tutofautiane kwenye rejista ya amana na akaunti kule benki? Na hapa kumbe hata wenyewe hatuwajui. Mimi nadhani hapana. Ili tunataka lifanyike haraka na tungependa hiyo hoja iondoke. Naamini na majawabu.
Tutakavyokuwa tunafanya mapitio kwenye hivi vitabu vya register, tunatumaini kwamba tunaweza tukajibu hiyo hoja sawa sawa zaidi.
Hizi fedha ni za nani? Ili tuweze kutoa maelekezo. Hizi fedha ni za kwetu au ni za watu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuchukua hivi vitabu vya register kwa mfano cha 2015 tulikuta kule kulikuwa kuna fedha ambazo zilikuwa ni za Monarch kwa ajili ya zile mali zake za kudumu zilizouzwa kipindi wanafunga, zilikuwa kwenye ile akaunti na hela zingine zingine ambazo leo tunazijumlisha alafu tukulete kwenye kwa mamlaka kama tulivyoandika hapa tuweze kuifanyia maamuzi.
Fedha hizi sawa ni za kwetu, zilikuwa kwenye, sababu vifaa vilivyouzwa vya Monarch ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Monduli, zikawa kwenye deposit, tukatumia bila kufata utaratibu. Sasa unazirejesha ili utoe sasa kutumia kwa utaratibu. Kwa hiyo ina maana hii lazima mkae mfanye reconciliation ili muone jinsi ya kurejesha fedha hizi ziweze kutumika. Kwa hiyo maneno yenu hapa yaboreke kidogo, si ndio?
Kinachopaswa ni kwamba zile fedha zirudishwe, zionekane ziliuzwa kutoka kwenye kile kiwanda. Alafu baada ya pale kamati ya fedha na baraza litaridhia matumizi hayo yatoke kwa ajili ya miradi ya maendeleo kama watakavyoona iko sawa. Asante.
Kuna hoja ya milioni 100 na hii milioni 65 ambazo zimeshachukuliwa kwenye deposit account na hazijarejeshwa tangu 2020 21, 21 22. Sasa tukikaa nazo hoja za eneo muda mrefu, sina maelezo bila safari. Lazima tulipe, alafu haya maelezo mengine yaendelee.
Tunakubaliana na mapendekezo ya wataalamu na kamati ya fedha. Hoja namba 8 imefungwa na hoja namba 6 zilizotumika kwenye akaunti ya Amana lazima irudi. Hii hela tunaikumbuka na ilipata idhini ya kamati ya fedha, utawala na mipango, na tayari wenzetu wa afya nadhani DMO alisharejesha kiasi.
Kwa hiyo hizi lazima zirejeshwe, na naomba nikuahidi mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais, mwezi wa 7 hizi fedha zitarejeshwa. Hizi zingine zote huko mbele, Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, imetekelezwa, hoja imetekelezwa, hoja imetekelezwa. Kwa hiyo kwa kifupi, hoja ni zile ambazo tumepitia na hizi zingine zote zimetekelezwa.
Naomba nichukue fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kukupongeza kwa uendeshaji mzuri wa kikao chako, lakini pia tushukuru kwa mawazo mazuri ya wajumbe kwa maana ya waheshimiwa madiwani, lakini pia tunamshukuru mkuu wetu ndugu katibu tawala wa mkoa kwa kupokea ombi letu la kutukutanisha na watu wa National Housing kwa ajili ya kupata suluhu ya nyumba hizo ambazo zilijengwa kwenye eneo la halmashauri, lakini bado kuna kamgogoro kidogo. Kwa hiyo naamini kwa sababu wote ni serikali tutafika mahali pazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya management ninaomba nikiri kwamba tumepokea maelekezo, mawazo na ushauri wa kuendelea kuboresha majibu ya hoja ambazo zimesalia ili ziweze kufungwa.
Na safari hii lazima niwapongeze kwa sababu sijaona zile hoja za maudhi, document ambayo hazijapatikana, malipo yaliyofanyika bila viambatisho sijaona. Hizo hoja zilikuwa maarufu sana wakati fulani. Malipo yaliyofanyika bila kitu hiki hakuna. Malipo yamefanyika hapa hatujapokea stakabadhi ya mtu ambaye tumechukua huduma kwake, EFD receipts hakuna. Naona hii sasa tumeanza kuondoka huko na tuondoke jumla. Sasa tusipoondoka huko, tukiendelea kung'ang'ania huko, maanake tunanyima mapato serikali. Twende hivyo. Kwa kweli mimi niwapongeze kwa sababu tumejitahidi kujibu hizi hoja. Tukizibua hoja zisiwe za mweka hazina peke yake na mkurugenzi wake, ziwe ni hoja za wote, management yote ihusike kujibu, na inawezekana mmefanya hivyo, na ndio ushirikiano, ndio kufanya kazi kwa pamoja. Vinginevyo maanake ukimwachia mweka hazina peke yake, hoja haziwezi kuondoka katika halmashauri. Kwa hiyo msisitizo wangu ndio huo, tufanye kazi kwa kushirikiana. Tunaenda kwenye mwaka mpya, tuweke mikakati mipya zaidi ya kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato ya ndani kwa kiwango kikubwa sana kutekeleza miradi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Mbunge, Makamu Mwenyekiti, wenzetu kutoka ofisi ya NAO, Kamati ya Ulinzi wa Usalama ya Wilaya Monduli ikiongozwa na Comrade Dasi wetu na viongozi wote, waheshimiwa madiwani wenzangu, wakuu wa idara na wakuu wa vitengo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La kwanza, Katibu Tawala Mkoa, mimi kipekee ni kushukuru sana wewe. Ilikuwa wakati fulani nisiposema, najua mwakani ni uchaguzi, inaweza kuwa mwezi wa 12 usinione kwenye kiti hichi, mwingine na akashika, lakini nisipokushukuru kwa jambo ambalo tulifanya kwenye hili jengo nitakuwa sijaitendea nafsi yangu haki. Kwa jengo hili nakumbuka ukumbi wetu ulikuwa unaishia pale alipo internal kwa pembeni pale. Nilipoleta maombi rasmi kwako kwamba hii place inatoka ya bure, ukasema, ukatuma wataalamu wako kwa hivyo nini kamsikilizeni mwenyekiti wa halmashauri ana nini kwenye hiyo ukumbi. Na mimi nashukuru leo yale mawazo na yule kunikubalia, leo tumepata ukumbi mkubwa kuliko halmashauri zingine. Ukienda Ngorongoro utakuta tofauti wa ukumbi kati ya hii na yule. Nikushukuru sana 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 kwa sababu una tabia ya kusikiliza kila mtu bila kujali nafasi yako kama katibu tawala mkoa wa Arusha. Nakushukuru sana. Lakini la pili, nisiwe mchoyo wa fadhila, niwapongeze sana wataalamu wa halmashauri ya wilaya Monduli akiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Monduli na timu yangu niliyounda kwenye kamati ya fedha ikiongozwa na Dada Rozi kwa kazi kubwa ya kupitia na kujiridhisha na hoja hii, na waliniletea taarifa, na ndio sababu unaona kidogo kwenye hizi hoja mambo yamekuwa mazuri na kazi ile imefanyika. Niwashukuru sana na kuwapongeza sana. Lakini Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, hata kwenye vikombe kabatini vinasuguana, lakini kwa ukweli utabakia kwa ukweli. Mimi napenda kusema kweli, ndio tabia yangu. Kwenye fedha za kupeleka miradi ya maendeleo, mkurugenzi anajitahidi sana kwa asilimia kubwa kuhakikisha anapeleka. Hata Hata kama kuna mengine, lakini anapofanya jambo ambalo kimsingi ni la msingi kwa maslahi ya wananchi wetu, lazima tunapowaona nyinyi viongozi wetu wa mkoa tuwaambieni kazi, na akifanya vibaya sisi madiwani tutasema sisi ndio principal wetu, amefanya vizuri na amekuwa akipokea maelekezo mazuri ya kuhakikisha kwamba fedha vile viporo. Na mimi nataka nikuahidi kwa kipindi hichi tukitaka kupokea mwaka wa fedha wa serikali, miradi ile yote viporo ambayo haijakamilika kama alivyoshauri wenzetu wa SEA, tutahakikisha tunakwenda kumaliza, ndipo twende kwenye miradi mipya ya mwaka 2024/25. Lakini niseme maelezo au ushauri uliotoa wenzetu wa SEA kuhusu miradi hiyo, kama nilivyosema tutakwenda kukamilisha, na ushauri uliotoa juu ya Manyaranchi, hata nilipata fursa ya kuzungumza na Mheshimiwa DC vizuri, na bado hatukumaliza juu ya uwekezaji pale, na bado na sisi kabla hatujafikia hatua ya mwisho ya kusaini mkataba, tutakaa na ofisi ya mkuu wa wilaya na tumshirikishe, sababu mkuu wa wilaya aliondoka, yeye alishafanya kwa asilimia kubwa. Mkuu wa mkoa aliondoka, nadhani kama tulikushirikisha. Hata huyu mkuu wa mkoa aliopo sasa hivi haielewi vizuri, lakini na sisi tutapata fursa, sisi kama kamati ya fedha tutakaa na tutatafuta nafasi tukae kwenye meza moja tuzungumze, ili tusije tukawa na uwekezaji ambao hapo mbeleni itaanza kuwekewa alama ya ulizo au itakuwa na malalamiko. Hatutaki turudi kule kwenye shamba lile lingine ambalo tulielekeza kipindi kile likaleta shida. Nadhani unakumbuka sababu ulikuwa ndani ya mkoa. Na kwa hiyo naamini sisi tutakwenda kufanya vizuri, na hichi anachokishauri SEA kuhusu kuboresha eneo lile la shamba, tutaboresha kwa manufaa ya halmashauri ya wilaya Monduli, lakini bila kusahau wanufaika kati ya vijiji vile viwili vya Oltukai na Esilali. Halmashauri ikinufaika itadondoshea kwenye kata hizi zingine zote, lakini vijiji vilivyopewa kipaumbele kwenye mkataba ule ni vijiji vya Esilale na Oltukai. Tuhakikishe kwamba tuna salama. La mwisho ni ulizungumza swala la kuhakikisha hizi hoja mwezi wa 7 na mimi uzuri mmoja, Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, mkurugenzi anapofanya jambo lolote lina majibu, anawauliza wataalamu, mmemshirikisha mwenyekiti wa halmashauri? Analielewa. Nataka nikwambie sisi halmashauri hii ya Monduli tunaimba wimbo mmoja na tunasimama wimbo mmoja kwenye issue inayohusu maslahi ya nchi. Sisi tunasimama wote kwa pamoja kuhakikisha tunaisimamia na kuhakikisha tunafikia malengo. Baada ya maelezo yangu, nirudie kuwashukuru, niwashukuru sana wote, niwashukuru na wanahabari kwa kuja kwa wingi, na leo mmekuja kwa wingi, kwamba mnataka hii taarifa zifike kwa wananchi kwa wakati. Msifikishe kama zile za Longido jana, fikisheni kwa usahihi na kwa ubora zaidi. Baada ya maelezo yangu naahirisha kikao mpaka pale tutakapokutana.